Hiyo ni challenge kwa, nafikiri kwa sisi makocha. It's a big challenge because unapata philosophy ya mchezaji anapotoka ni tofauti na ile ambayo unayo na ile ambayo labda ipo kwenye timu. So unapata ni kazi, ni kazi. Ukiangalia timu zote tunapo mwanzo wa ligi tunakuwa na hiyo shida kuunganika kwa timu. So inategemea muunganika kwa wepesi gani, kwa muda gani wa haraka ili ziweze kupata matokeo. Lakini all in all ndo kazi ya walimu.
Pengine hamna nguvu ya kusema mchezaji huyu abaki kwenye kikosi chako, au inakuwaje mnaachia wachezaji wanaondoka wanakuja wapya, wakati mnajua utapata ugumu kuunganisha wachezaji?
Yeah, of course kuna kitu kama greener pasture. For example, mtu anaweza akapata greener pasture akaona amepata riziki nzuri zaidi ya pale alipokuwa. Kwa hiyo huwezi kumzuia asiondoke. Vingine hivyo unakuta wengine mkataba umeisha. Na inategemea mahitaji yake, performance yake katika ule muda ambao ametumikia katika klabu. Kwa hiyo kama mwalimu anaangalia na mahitaji naye, kama ana mahitaji naye, anakaa naye chini, wanaongea, ana extend contract. Vinginevyo mnampa nafasi akajaribu kwingine.
Swali la tatu.
Sapoti sisi ni wachezaji wao, tunaenda kupambana. Ukiangalia ligi ni ngumu, ligi ni ngumu, tunaenda kupambana. Naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafikia yale malengo ambayo tumejiwekea.
Swali la mwisho.
Nimesikia mwalimu akisema kwamba wamepata ugumu kuunganisha wachezaji kwa maana ya waliosalia na hawa maingizo mapya. Pengine kama nahodha, wewe timu yako unaionaje? Imefanikiwa kuungana kuanzia safu ya ulinzi mpaka ushambuliaji?
Wachezaji kama wanajeshi tu, unajua popote kambi, umeona bwana, kwa sababu hata wachezaji ambao wamesajiliwa walikuwa wanacheza kwenye timu zao zingine, umeona. Kwa hiyo naamini kwa maelekezo ya mwalimu na mwalimu anataka kitu fulani na wachezaji wakifuata hivyo, naamini tutaenda, kwa sababu kila mchezaji ametoka kucheza timu yake. Kwa hiyo naamini kwa umoja wetu tutafanya vizuri inshallah.
Asante sana.